Najua kama ndivyo yalivyo, mpaka Roho aliponionyesha. Shetani navyojua kujigeuza kama malaika yule wa nuru. Mejigeuza, mekuwa rangi nyingi, mejiingiza kwa siri kanisani. Watu wa Mungu wao bila kujua hata wameanza kumuabudu. Waraka wa Yohana ule wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8, azitendaye dhambi ni wa Shetani, yeye alizitenda tokea mwanzo. Tunao watu wengi makanisani, kutenda dhambi kwao sio tishio. Wakikutana pamoja kuabudu, swali munijibu, wanamwabudu nani? Kutoa pesa kwao sio tatizo, hawajaolewa waendelea kuzaa, hawajatubu dhambi wanazitenda, tena ni viongozi wa kina mama. Hata kanisa wao ndo walojenga, wanadhamini mikutano ya nje. Wakikutana pamoja kuabudu, swali munijibu, wanamwabudu nani? Fungu la kumi kutoa sio shida, lakini wameoa mabibi wengi. Mchungaji kitaka kosana nao, awaambie watubu dhambi. Gari la kanisa wao ndo linunua, na pia vyombo kupazia sauti. Wakikutana pamoja kuabudu, swali munijibu, wanamwabudu nani? Na wahubiri nao sio kidogo, ni washirika kumbe ni wake zao. Wamewakuta watu wamesimama, wanawaangusha wawaibie. Wanahubiri ujumbe wa kutoa, wanasahau toba ya msamaha. Wakikutana pamoja kuabudu, swali munijibu, wanamwabudu nani? Na makanisa mengine ya ajabu, wokovu wa Yesu wanaukataa. Kulewa pombe kwao sio ajabu, hata mchungaji anaibariki. Ukiwaambia wewe umeokoka, wasema hiyo siyo imani yao. Wakikutana pamoja kuabudu, swali munijibu, wanamwabudu nani? Giza na nuru zina shirika gani? Toeni giza katikati ya nuru, tumuabudu Mungu mtakatifu katika roho na pia kweli. Yesu ni kweli tena ndiye uzima na njia ya kutufikisha mbinguni. Mungu ataka sote tumuabudu katika roho na pia kweli. Ewe shetani, pepo uliye mchafu, na kuamuru kwa jina lake Yesu, toka ndani ya kanisa lake Mungu, uende kuzimu kachomwe